Kutoka Ubungo ambapo ndio nyumbani kwa kaka yetu ambaye ni mfiwa wa shemeji yetu. Tuko hapa tokea msiba umetokea na wafanyakazi wenzetu, wafanyakazi wenzake pia Ephraim Kibonde, tuko hapa tokea imetokea taarifa, tumepokea taarifa hii ya msiba mpaka dakika hii, na team break kama break pia itakuwa inaripoti hapa matukio yote yanayoendelea hapa nyumbani kwa marehemu ambapo ni Ubungo. Na nimepata pia simu nyingi sana kwa wageni ambao wanatamani kuja msibani. Kidogo kumekuwa na mkanganyiko wa kuelewa msiba uko wapi, ila niko na mtu ambaye ni mwenyeji kabisa wa eneo hili la Ubungo, I mean, Ubungo Makuburi. Okay, hebu tuambie kwa mtu ambaye anatoka mbali kidogo kufika hapa msibani.
Mtu anatoka labda njia ya Ubungo anaweza akashuka hosteli au akashuka external au akashuka garage katika vituo, kwa sababu hapa kwenye msiba kupo katikati. Kwa unaweza ukishashuka pale hosteli, ukichukua tu watu wa bodaboda ukiwaambia nakwenda kwa Kibonde, wanamfahamu, wanaweza wakafika. Wakifika hapa external, ukimuuliza mtu yote anataka kwenda kwa Kibonde, wanamfahamu. Ukifika gereji naenda kwa Kibonde, kunamfahamu, kwa sababu hili eneo linaitwa Makuburi Kibangu, ndio mtaa anaoishi yeye. Kwa hiyo ukishasema Riverside atakuwa kule atapata tabu sana. Kwa hiyo nadhani hapa akiwa akizungumza kama yuko hosteli anaweza akafika, akisema akishuka hapo external anafika, akishuka gereji atafika. Kwa hiyo hakuna mtu yote anaweza akapotea kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kaftani, jirani yangu huyu ndugu yangu Ephraim Kibonde. Kwa hiyo ndio maana unakuta niko hapa tangu jana niko hapa leo mpaka tumsindikize shemeji yetu Sara Kibonde.
Nimepata bahati ya kuongea machache na kaka yetu Ephraim Kibonde ambayo ndio haya.
Ni ngumu kuielezea. Ni ngumu kuelezea, sijui. Unajua ni mtu ambaye amekuwa rafiki yangu, amekuwa officially mke wangu, lakini na mimi na tulikuwa tunaitana rafiki kwa sababu she was my best friend and she's been always the best friend of mine since 30 years back, miaka 30 nyuma. Unajua tulianza miaka 10 kabla ya kufunga ndoa, baadaye tukaendelea kwa pamoja. Juzi tarehe 4 mwezi wa 7 tumetimiza miaka 20 ya ndoa. Kwa hiyo sijui unaweza ukapima namna gani rafiki yako, best friend wako wa miaka 30, alafu suddenly nageuka hayupo. Ni kuomba Mungu.
Mnakaribishwa sana, ila Ijumaa tutazika makaburi ya Kinondoni.